Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi ni Harith Jaha. Polisi nchini Haiti imetangaza kukamatwa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Rais Jovenel Moise, ambapo mkuu wa polisi nchini humo Leon Charles amesema katika mkutano na waandishi wa habari kuwa daktari raia wa Haiti anayeishi katika jimbo la Florida nchini Marekani amekamatwa kwa tuhuma hizo. Mkuu huyo wa polisi amesema kuwa ushahidi wa mauaji hayo umepatikana katika makazi yake na kuongeza kuwa daktari huyo mwenye umri wa miaka 63 aliwasili Haiti hivi karibuni kwa ndege ya kibinafsi kwa nia ya kuchukua madaraka. Mshukiwa huyo mkuu anadaiwa kuajiri mamluki wa Colombia kupitia kampuni binafsi ya usalama yenye makao yake makuu mjini Florida katika taifa la Marekani. Daktari huyo ni mkazi wa tatu wa Marekani ambaye ni raia wa Haiti na mshukiwa wa 21 kwa ujumla kukamatwa katika kesi ya mauaji ya Rais Moise. Wakati huo huo, ujumbe wa maafisa wakuu wa usalama Marekani umewasili Haiti siku ya jana Jumapili kutathmini hali ya usalama. Timu hiyo pia itakutana na wanasiasa watatu wa Haiti ambao kila mmoja kati yao anadai kuwa ni kiongozi halali wa nchi hiyo. Baada ya shambulio hilo, mamlaka ya Haiti imeiomba Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa kutuma vikosi nchini humo kulinda miundombinu muhimu. Utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani hapo awali ulikataa ombi hilo, lakini sasa umeamua kuangalia kwa karibu hali hiyo. Bwana Moise alikuwa rais wa Haiti, taifa maskini zaidi katika Amerika tangu 2017, na wakati wake mgumu katika ofisi alikabiliwa na tuhuma za ufisadi na kulikuwa na maandamano mengi katika mji mkuu na miji mingine mapema mwaka huu dhidi ya utawala wake. Uchaguzi wa bunge ulipaswa kufanywa mnamo Oktoba mwaka 2019, lakini mizozo ikachelewesha kura, ikimaanisha kuwa Bwana Moise alikuwa akitawala kwa amri. Alikuwa amepanga kufanya maoni ya kura ya maoni juu ya mabadiliko ya katiba aliyopendekezwa mnamo Septemba mwaka huu. Mjane wa rais huyo alijeruhiwa kwa risasi, ameelezea wakati wauaji hao walipomiminia risasi mumewe baada ya kupenya na kuingia nyumbani kwao katika usiku wa manane. Martine Moise amesema kwamba shambulio hilo limetokea kwa ghafla na kwa haraka mno, ambapo mumewe Jovenel hakuweza kusema hata neno moja. Jumamosi alitoa ujumbe wa sauti katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter akiapa kuendelea na kazi yake, na watu kadhaa wamethibitisha kuwa ujumbe huo ni wa mke wa rais. Wafuasi waliokuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma wamepora maduka na kuchoma moto duka siku ya leo Jumatatu kabla ya korti kusikiliza pingamizi lililowasilishwa upande wa kiongozi huyu wa zamani dhidi ya kifungo cha jela kwa kupuuza agizo la mahakama. Televisheni ya ENCA imeonyesha picha ya moto kutoka paa la duka moja mjini Pietermaritzburg, mashariki mwa Afrika Kusini, ambapo pingamizi la kesi yake linatarajiwa kusikilizwa. Uporaji huo umefuatia wikendi za vurugu za wafuasi wa Zuma waliokuwa wanaandamana. Maandamano hayo yalishuhudiwa karibu na nyumba ya Zuma iliyoko katika mkoa wa KwaZulu Natal kabla ya kuenea hadi katika mji wa kibiashara wa Johannesburg. Msemaji wa polisi hakutoa tamko lolote juu ya tukio hilo. Mahakama ya kikatiba imemhukumu Zuma kifungo cha miezi 15 jela mwezi uliopita kwa kukaidi agizo lake la kumtaka afike mbele ya tume maalum iliyochunguza madai ya rushwa dhidi yake wakati alipokuwa madarakani kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Huko Rwanda, wanafunzi wa shule za msingi wameanza mitihani ya taifa siku ya leo Jumatatu, wakati taifa likikabiliwa na wimbi baya la mlipuko wa korona. Wizara ya Elimu imesema kwamba wanafunzi waliopata maambukizi ya virusi vya korona wataweza kufanya mtihani katika vyumba tofauti. Waziri huyo wa elimu Bi Valentine Uwamariya akiongea na chombo cha habari cha taifa hilo amesema kwamba kwa bahati ni kuwa hakuna ambaye yuko katika hali mahututi. Wanafunzi wanafanya mitihani katika vituo 1021 katika taifa zima, karibu zaidi ya mita 100 zaidi ya miaka miwili iliyopita, ili kuruhusu watu wakae kwa mbali. Wanafunzi wenye virusi vya korona wanapaswa kusindikizwa na wazazi ama walezi kwenda katika kituo cha mitihani na kumrudisha nyumbani. Maofisa wa afya ya Rwanda wamethibitisha wiki iliyopita uwepo wa dalili za wimbi la Delta, wakati taifa likiwa na wastani wa wagonjwa 800 kila siku katika wiki 4 zilizopita. Jeshi la China limesema hii leo Jumatatu kuwa limeifukuza meli ya kivita Marekani iliyoingia kinyume cha sheria katika bahari ya China karibu na visiwa vya Paracel katika wakati wa kumbukumbu ya uamuzi wa mahakama ya kimataifa Kwamba Beijing haina mamlaka juu ya bahari ya kusini mwa China. Kupitia taarifa, mamlaka katika eneo hilo la bahari ya kusini mwa China imeitaka Marekani kukomesha vitendo vya uchochezi. Na hata hivyo, jeshi la wanamaji la Marekani halikutoa tamko lolote juu ya suala hilo, na huku Marekani ikidai kuwa bahari ya kusini ya China ni sehemu ya maji ya kimataifa na hivyo basi meli zina haki ya kupita bila vizuizi vyovyote. Visiwa vya Paracel vilivyo na utajiri mkubwa wa rasilimali vinavyodhaniwa kuwa ni vya China, Vietnam, Taiwan, Ufilipino pamoja na Brunei, japo China inadai kuwa inamiliki eneo lote. Na serikali ya Marekani imeonya Cuba dhidi ya matumizi yoyote ya nguvu yanayochochea ghasia dhidi ya maelfu ya waandamanaji waliokusanyika kote nchini humo hapo jana Jumapili dhidi ya udikteta. Mshauri wa masuala ya usalama wa kimataifa Marekani Jake Sullivan amesema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuwa Marekani inaunga mkono uhuru wa kujieleza na uhuru wa kuandamana nchini Cuba na inalaani vikali matumizi yoyote yenye lengo la kuchochea ghasia au yanayolenga kuhatarisha maisha ya waandamanaji wanaoandamana kwa amani kama haki yao ya kudhihirisha hasira zao. Jumapili Julai 11, Cuba ilishuhudia tukio la kihistoria, maandamano ambayo hajawahi kutokea yameshuhudiwa nchi nzima kutoka mashariki hadi magharibi mwa Cuba. Wameonyesha hasira zao wakiandamana huku wakiomba uhuru na kulaani utawala wa kiimla. Maandamano yamekuwa yakipigwa marufuku katika kisiwa hicho kinachotawaliwa na chama pekee cha kikomunist kwa miongo kadhaa. Baraza la mawaziri wa Israel limesema nchi hiyo itazuia dola za Kimarekani milioni 180 katika mapato ya ushuru uliokusanya mwaka uliopita kwa niaba ya mamlaka ya Palestine, au karibu 7% ya mapato jumla ya Palestine, ili kuzuia kulipwa mishahara wanamgambo wa Kipalestine pamoja na familia zao. Chini ya sheria ya mwaka 2018, Israel hufanya mahesabu kila mwaka kiasi cha fedha inachoamini kuwa mamlaka ya Palestine imewalipa wanamgambo, na hivyo basi kukata kiasi hicho kwenye ushuru uliokusanywa kwa niaba ya mamlaka ya Palestine. Ushuru uliokusanywa na Israel unakadiriwa kuwa nusu ya mapato ya mamlaka ya Palestine katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel. Na mkuu wa masuala ya wafungwa chini ya chama cha ukombozi wa Palestine cha PLO Qadri Abu Bakr ameita hatua hiyo ya Israel kama uhalifu ama ugaidi na uharamia. Na mahakama ya Jordan hii leo Jumatatu imehukumu maafisa wawili wa zamani kifungo cha miaka 15 jela kwa kosa la jaribio la mapinduzi ya serikali yasababisha mgogoro katika utawala wa kifalme. Mkuu wa zamani wa utawala Basem Abdallah na mjumbe wa zamani wa Saudi Arabia Shar Hassan bin Zaid walikuwa wamehukumiwa kwa kosa la kula njama ya kupindua utawala wa ufalme wa Abdullah ili madaraka yapewe kaka yake mwanamfalme Hamza. Abdallah pamoja na bin Zaid, ambao wote wana uhusiano wa karibu na utawala wa kifalme wa Saudi Arabia, walipatikana na hatia ya uchochezi dhidi ya utawala na kuhusika na vitendo ambavyo vinaweza kusababisha uasi. Abdallah, ambaye pia ni raia wa Saud, pamoja na mshtakiwa mwenzake wanakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 iwapo watapatikana na hatia kwa mashtaka yote yanayowakabili. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.